Mchangiaji anayefuata tunahamia CUF Katani Katani.
Mheshimiwa Spika, nikushukuru kwa kunipa nafasi. Binafsi napata ukakasi mkubwa wa jambo hili, hususan hili la hii fedha ya korosho ambayo tunaizungumza. Na shida kubwa, Mheshimiwa Spika, ninaoipata shida kwa sababu hii fedha tumeizungumza sheria ambayo ipo, na kwa miaka 6 mfululizo hizi fedha zimekuwa zikienda kule na zikiwa zinafanya kazi husika. Miaka hii miwili ndo kimetokea kizungumkuti hiki ambacho kimekuja kuletwa sheria hii ambayo tunatakiwa kufanya mabadiliko. Na hii inanipa shida kama maelezo yanayotolewa na serikali kama ndivyo yalivyo. Wakati mwanasheria mkuu wa serikali anasema, aliyazungumza mambo mengi zikiwemo kanuni na vitu vingine, lakini ukijiuliza haya mambo nani aliyakosea? Ni wakulima wale tunaotaka kuwapa adhabu leo, au ni sisi watunga sheria au wasimamizi wa serikali ambao ndo walipaswa kutunga hizo kanuni? Sijapata majibu yaliyo sahihi sana, dhamira ya serikali kwenye jambo hili ni lipi? Na nisikitike sana, amezungumza ndugu yangu Mwambe, alipokuwepo katibu wa fedha Mheshimiwa Doto, alizungumzia matumizi mabaya yaliyofanywa na bodi pamoja na mfuko. Lakini tumezungumza hapa kwamba ripoti ya CAG imesema ubadhilifu unaonekana. Kwa nini kama kuna ubadhilifu wasichukuliwe hatua wale wanaohusika? Mara kadhaa tumeona serikali ikichukua hatua. Mwanzo waziri mkuu amesimama hapa akavunja mfuko wa kuendeleza zao la korosho, tukapiga makofi wote. Haikukaa muda akaondolewa mkurugenzi wa bodi ya korosho wa kwanza Mfaume, tukaona serikali inachukua hatua. Haikukaa muda akaondolewa mkurugenzi mkurugenzi wa pili juzi, Mheshimiwa Jarufu akaondolewa, tukaona imechukua hatua. Kuna ukakasi gani kama majibu haya ya serikali yanayokinzana? Maana mmoja anasema tatizo ni kanuni, mwingine anasema kuna matumizi mabovu ya fedha. Lipi tulibebe sisi wawakilishi kuambia watu wetu kule? Tunapata shida kwenye jambo hili. Lakini kuna swala la sheria ambalo Mheshimiwa Spika tumelizungumza hapa, sheria ambayo imetungwa na Bunge. Kama kuna tatizo kwenye sheria, nani alikosea? Sasa kama nani alikosea ndio wameleta amendment ni sawa, lakini je, fedha zile za miaka miwili ziendelee kubaki? Kule Mtwara bodi ya korosho inadaiwa miche ambayo imepandwa Kongwa, miche ambayo imepandwa Mpwapwa. Waliozalisha miche ni wakulima wadogo ambao hata leo Spika ukienda au ukiunda tume iende kule, na hata Mheshimiwa Mpango analijua hili vizuri, amepeleka watu wake wamekwenda kufanya utafiti. Kama kutakuwa kuna mapungufu ni tofauti ya hiyo miche. Bodi labda inasema 20,000, lakini ukienda utakuta labda 19,000, lakini utakuta kweli kuna madeni ya msingi ambayo wanapaswa kulipa wakulima, na ndio wazalishaji wa miche hii. Hiyo miche tunazungumza ya korosho haizalishwi na mtu gani? Ni wakulima. Ukienda Tandahimba kuna vikundi vya wakulima wanazalisha miche. Ukienda Naliendele kuna vikundi vya wakulima wanazalisha hiyo miche. Mwaka jana zimegawiwa pembejeo na serikali bure. Waliogawa pembejeo wanadai fedha zile. Tunapozichukua zile fedha, hawa watu wanalipa fedha kutoka wapi? Kama nia njema ya serikali iko hivyo, na mimi nimeleta kwenye amendment yangu nimeleta mapendekezo. Inawezekana, mimi naona kabisa inawezekana serikali ina nia njema ya kutafuta mapato, vyanzo vya mapato. Nikasema kwenye sheria ile badala ya kufuta basi wachukue 50 wao na sisi tubaki na 50 ili korosho ziweze kuendelea. Ya Msumbiji kwa miaka 11 sasa, wakulima wa zao la korosho wanapewa dawa bure, wanapewa viuatilifu hivi bure. Kwa nini tusiende kujifunza? Sasa kama wakulima wameandaa MOU wakakubali wenyewe kwamba tunaweza kukubali kupata fedha kwa namna hii, fedha zinapatikana, hata zile tulizokubaliana, tulizotungia sheria nazo zinakuwa ni matatizo. Shida iko wapi kwenye jambo hili? Mimi nadhani itumike busara sana sana sana. Na niseme wazi kabisa, hakuna mbunge wa kusini anayetetea fedha hizi kwa maslahi ya kusini. Kuna maneno yanazungumzwa hapa ambayo wakati mwingine hayana ushahidi. Mheshimiwa Spika, labda hukuwepo, kuna watu wamesimama wanachangia kwenye bunge hili, wanasema kuna wabunge wanahusika na fedha hizo, wizi wa fedha hizo. Kama wapo, kwa nini wasichukuliwe hatua? Kama kweli kuna mbunge anaonekana kwenye madokumenti yao anahusika na mambo haya, na wabunge hao wanatoka na vyama vyetu.
Vyama vina taratibu zao, serikali na taratibu zake. Kama kweli kuna mbunge anahusika, ndio maana anasema tunapokuja bungeni tuje kwa nia njema, tusije kutengeneza hoja ya kusawishi watu, kwa sababu kuna jambo watu wanasawishi, iaminike kwamba kuna wabunge wamefanya biashara na hizo bodi. Na serikali huwa inazungumza maneno haya ya chini chini, wanazungumza kama kweli watu wao wapo na ushahidi upo. Ndio sababu tumeunda mahakama, watu wapelekwe mahakamani badala kuja hapa bila kuwa na hoja na ushahidi. Ukiwauliza waliotoa hoja zile kwamba lete ushahidi, Mwambe amezungumza habari ya hiyo kesi, ameleta na document kwamba mahakama iliamua 1 2 3. Mtu anasimama tu hapa anasema kitu, ukimuuliza mbunge gani, hataji mbunge. Kwa hiyo unakuta kabisa kwamba kuna nia isiyo njema kwa wakulima wa korosho wa Tanzania, sio wa Mtwara. Sisi wa Mtwara tunazungumza maneno haya kwa sababu asilimia karibu 85 ya korosho zinatoka Mtwara na Lindi, na ni lazima tuseme, lakini hatusemi kwa maana kwamba tuna chuki na maeneo mengine, tuna chuki na serikali. Na ndio maana tumeshauri, mimi mfano nimeshauri hapa kwamba fedha hizo 50 iende huko kwenye Consolidated Fund, nyingine ibaki kwenye tasnia ya korosho. Sasa linapokuja swala watu wakajenga vitu ambavyo havipo, sisi tunazungumza kwa ajili ya kuitetea serikali hiyo hiyo. Wakulima wa korosho tunaowasema ni wakulima wa kipato cha chini sana, cha chini sana. Na Mheshimiwa Spika, ungepata fursa ya kwenda maeneo ya korosho ni shida. Kuna kitu Kimakonde kinaitwa uhangu. Uhangu ni kitu kimoja cha hatari sana, upupu kwa Kiswahili. Huu ukikuwasha wewe Spika ambao hujakutana nao, utajua balaa la korosho likoje. Na wallahi hizi fedha ungeomba kabisa kwamba hizi bilioni 200 ambazo Dr. Mpango amezihifadhi, mimi najua kuna alipozihifadhi, awapelekee basi ziende zikalipe yale madeni, alafu baadaye ndo aje na nia njema. Na mimi nilisema mwanzo kwamba hii amendment ingeletwa kwa nia njema zaidi kama tungekaa. Ulizungumza mwanzo kwa hekima sana kwenye kiti chako. Mwanzo ukasema twende kwenye kamati ya bajeti. Tumekaa zaidi ya siku 3 sisi. Mwanzo alipata dharura, alifiwa, tukakubali amefiwa, akaitwa kikao kingine ambacho yupo, hakuja. Yaani hiyo yote ni nia njema ya pamoja kabisa kwamba hili jambo kabla tujafika huku kupiga makelele tungekuwa tumemaliza na Dr. Mpango, hakuja. Lakini ukakaa jambo ambalo mpaka leo mimi sijui majibu yake yako wapi mpaka leo. Siku hiyo ukazungumza kwamba waziri mkuu hayupo, akija waziri mkuu mwenye jambo hili mtakaa kulizungumza. Na lenyewe sikuona hata huo muda wa kupata kukaa kulizungumzia jambo hili. Mwanzo tumeanza toka na Wizara ya Kilimo kwa nia njema. Dr. Mpango angejua nia njema ya kwetu, wala tusingefika hapa kwenye mgawanyiko usiokuwa na sababu. Kwa sababu leo analigawa taifa kwa misingi ya watu kupandikiza chuki kwamba wabunge wa kusini labda kuna maslahi fulani wanayatetea. Kumbe sisi tunatetea kitu ambacho kipo kisheria. Kwa hiyo niombe sana, mnaodhani kwamba kuna watu wana maslahi kwa wabunge wa kusini, vyombo vya sheria vipo, na kama mna ushahidi hao watu washukuliwe hatua. Hata ningekuwa mimi ninayezungumza nikaonekana nahusika kwenye huo ubadhirifu mnaosema, nichukuliwe hatua kwa mujibu wa sheria za nchi yetu. Lakini wakulima wale, watu wale wa bodi ya korosho ambao wana madeni, fedha hizi ziende ili kunusuru matatizo yaliyokuwepo kwenye tasnia ya korosho. Na niwaombe sana, ukipata fursa kwenda Ivory Coast, nyinyi wakati mnaondoa hii export levy kwenye korosho, Ivory Coast wao wanatoa asilimia 85 wakulima wa korosho wanatoa. Sijui sisi tunajifunza wapi haya mambo. Na ndio maana tumeshauri, mimi nimeendelea kushauri kwamba Dr. Mpango, tunajua serikali ina shida ya fedha, basi tuchukue 50 wapelekeni watu wa korosho, 50 chukueni serikali, tuendelee kuendeleza nchi yetu kwa nia njema ile ile ambayo tunaikusudia. Nikushukuru sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Katani.